Kuita mwalimu wa neno la Mungu, ndugu yangu Mwakilembe.
Mimi ndiye.
Wewe ndiye mwalimu wa neno la Mungu.
Na wewe nasikia unaitwa siku hizi mwalimu wa wachambuzi.
Wananiita mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu.
Eh,
Sijajua ni kwa nini umeniita hivyo, mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu, ndivyo wanavyoniita ndugu yangu Mwakilembe.
eh, sawa.
Kwema kwema, si kwema, lakini kwema.
Eh,
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo Mwakilembe.
mm,
Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yako Santiago.
mm, mm,
Kama asemavyo ndugu yako Santiago. Mwakilembe, bado mambo ni fukuto.
mhm.
Bado mambo ni fukuto, bado Afrika. Ndugu yangu Mgonja ananiambiaga Mpoki Buya, wa Afrika wamerithi roho mbaya kutoka kwa wazungu, na mimi namuunga mkono kabisa kwamba tumerithi roho mbaya kutoka kwa wazungu, sababu tumekumbatia mifumo ya watu wengine ambayo inasababisha tunagombana.
Ehe, eh, ehe,
Tumerithi roho mbaya na kwa sababu ya ujinga wetu Mwakilembe, na elimu zetu za kijinga na viongozi wetu wa kijinga ambao wameshindwa kutambua thamani ya ardhi hii ya Afrika, mpaka tukumbushwe na Vladimir Putin, mpaka tukumbushwe na Trump kule Marekani, mpaka tukumbushwe na Kim Jong Un, mpaka tukumbushwe na nani ule mwingine ule Xi Jinping, mpaka tukumbushwe na kina Ayatollah Khamenei kutoka Irani, mpaka tukumbushwe na watu wengine kwamba Afrika nyie, Afrika nyie mna yani mna mero si Mwakilembe, yani
mm, mm, mhm, mm. Unapata hasira eh?
ni Afrika kubwa hivi, afu tena unakuta tena Afrika yote kubwa hivi, afu unakuta bado mambo hayaendi. Afrika kubwa hivi Mwakilembe, Afrika kubwa hivi bado watu wake ni masikini.
Mm, mm,
Ukichukua nchi moja moja, ukiangalia Kenya, ukiangalia Uganda, nchi moja moja rasilimali za kutosha kabisa, za kutosha kabisa, lakini angalia sasa jinsi ambao matapeli na wana wa Afrika wamekuja kufundisha utapeli na wazungu.
mm, mhm, mm,
Maana mzungu anapokuja Tanzania au Kenya au wapi, anaingia mazungumzo ama mkataba na Mwafrika mwenzetu, anampa mbinu za kwenda kumrubuni mtu wa chini kule ili akubali upuuzi.
mm, mhm. Ah, ni kweli.
Na kama jukwani huko umepanda imeshuka, si hawana shida kabisa, hawa ni ndugu zetu, si na. Kumbe hawa ni vibaraka, kumbe matapeli wakubwa. Tunaingia mikataba na vikampuni vya hovyo vya hovyo, Mwakilembe, vya hovyo, yaani vikampuni ambavyo kumbe kule kwao hivyo vikampuni ni takataka tu,
Mm, mhm,
au kikampuni kinafanya vizuri kwao, basi unaenda kwa hii kampuni haina shida, haina shida kule kwao. Je, kwako haina shida?
mm,
Ndio tunafahamu hii kampuni haina shida, lakini haina shida kule kwao.
mhm,
Kwako wewe je, haina shida? Kwanza umejuaje kama haina shida?
eh,
Wewe umejuaje kama haina shida hii kampuni? Mwakilembe, BRICS wako Afrika Kusini.
mhm.
BRICS wako Afrika Kusini.
BRICS hao.
BRICS mkutano wa mkubwa ambao umekuwa ukiimbwa kwa muda mrefu.
Yeah.
Wabishi, maana BRICS ni wabishi.
Mhm.
Yaani BRICS ni wale ambao wameamua kuwa kinyume na Marekani, ndio lugha nyepesi. BRICS ni wale ambao wanataka kuunda dunia yao wenyewe,
Mm. Mm.
dunia nyingine. Yaani tunataka kuondokana na utapeli wa kumtegemea nani? Marekani.
Eh.
Tunaondokana na utapeli wa kumtegemea Marekani na Umoja wa Ulaya, utapeli wa zile sera zao mbovu, sera ambazo zinanufaisha wao tu.
Mhm. Eh. Eh.
Sasa unataka eti Marekani akutungie wewe, unataka mtu eti mwekezaji aje Tanzania, alafu eti huyo mwekezaji aje Tanzania, eti mkataba wake yeye ukufurahishe wewe, ukufurahishe wewe ni nani?
Mhm.
Ukufurahishe wewe ni nani? Sasa BRICS wako pale Afrika Kusini.
Mhm.
Vladimir Putin ataongea kwa njia ya video ama kwa njia ya video, atahutubia wenzake.
Okay. Eh. Eh.
Sasa pale yuko rais wa Brazil ndani ya Afrika Kusini, rais wa Brazil
Mm. Aha.
yuko ndani ya Da Silva, ule Lula da Silva yuko ndani ya Afrika Kusini.
Mm. Eh.
Yuko pale rais ama waziri mkuu wa India yuko ndani ya Afrika Kusini.
Mhm.
Yuko Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, yuko ndani ya Afrika Kusini.
Mm.
Yuko mwenyeji wao Cyril Ramaphosa ama Ramaphosa, japo yeye ni kibaraka tu, yuko ndani ya Afrika Kusini.
Mm.
Yako mataifa zaidi ya 50 pale.
Mhm. Yeah.
Kumbuka mataifa zaidi ya 41 waliomba kujiunga ndani ya BRICS. Kubwa kuliko ni kwamba BRICS, yani population ya BRICS ni 40% ya population ya dunia nzima, wao ni wengi.
Yeah.
Sawa?
Okay. Yeah.
Kumbuka BRICS vile vile GDP, pato la mataifa hayo combine kwa ujumla wake ni kubwa kuliko G7.
Mm.
Kumbuka BRICS vile vile mashariki, maana India, uchukue China, uchukue Urusi, ndiko ambako sasa hivi mashamsham yaliko, ndiko ambako teknolojia iliko Mwakilembe. BRICS hawa wana mpango kuja na pesa yao, pesa ya BRICS.
Mhm.
Mimi ombi langu kubwa wasije akafeli hapo.
Mhm. Mhm.
Wafanye yote Mwakilembe, wafanye yote Mwakilembe, lakini wasije wakafeli swala la hela wakaliacha.
Yeah.
Tunataka hela ya BRICS.
Ndio.
Hauwezi kuishi kwa Marekani tu, Marekani tu, pe dola dola dola, pesa moja tu ya nini? Dunia namna gani hii Mwakilembe? Hii dunia ni dunia ya namna gani? How come sinye ni dola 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 dola? Lazima pesa nyingine ije. BRICS na pesa, BRICS coins, BRICS currency ndio inahitajika hapa, ndio mkombozi.
Mm. Mhm. Mm.
Mataifa maskini yanayonyonywa kipuzi.
Mm.
Afya yako Maafrika mengine amekaa huko yanasaidia wazungu kunyoa Waafrika wenzao. Yaani Mwakilembe ndugu yangu ina yako Maafrika amekaa huko yanasaidia wazungu kunyonya wenzao. Afya yako Maafrika hayana shida, hawana shida, hawana ndege zetu.
Mm.
Ndugu yako wewe, ndugu yako nani kama ndugu yako huyo?
Mm.
They are always for their benefit.
Eh, eh, eh.
They are always for their interest. They are always for their mother country. They are always for their country.
Mhm.
Sio kwa ajili yako wewe. Anakuja tu kukuchota aondoke kwa muda mfupi. Alafu unakuja tu uwe mkuu wa nchi, wewe ni mkuu wa nchi Mwakilembe, unasaini mkataba wa miaka 50 kweli? 50 years utakuwepo?
Mm. Mhm. Mhm.
Wewe utakuwepo miaka 50 kiongozi wewe wa Mwafrika, unasaini mkataba na watu wa nje huko, eti mkataba sasa ni miaka 50. Wewe utakuwepo?
Mhm. Watajua wenyewe watakao kuwepo miaka hiyo.
Mtajua mbele, ndio sisi, kwani sio miaka hiyo ndio tunajua sasa hivi ni sisi hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye Biblia kuna mfalme unamsikia anaitwa Hezekia.
Hezekia.
Mfalme Hezekia. Bwana Mfalme Hezekia alikuwa ameumwa, baada ya kuumwa akapona. Alivyopona wakaja sasa manyang'au wa Babeli huko. Mfalme wa Babeli akatuma nini? Akatuma nendeni mkule mkamsalimie. Basi jamaa naye walipofika akawaonyesha nini hazina yake hapo, dhahabu hizi hapa,
Akawaonyesha hazina alionayo.
hazina alionayo, sijui hiki hapa hiki hapa. Sasa akaja Nabii Isaya. Nabii Isaya anamuuliza hao wamekuambia nini? Anasema hao walikuja tu kunisalimia. Ehe, umewaambia chochote? Akasema nimewaonyesha kila kitu walichonacho. Kaambia sasa, sikia nikwambie, Mungu anachokiongea hapa ni kuwa hawa watarudi kukuvamia hapa. Onyesha umeingia nao mkataba hapa watarudi kukuvamia. Alafu lenyewe lifalme lilivyojibu likasema, maadamu mimi kwenye siku zangu kutakuwa na amani, basi ni hilo ni jambo jema tu. Sasa ndo taswira sasa ya hao unaowaongelea wewe viongozi wa Afrika hao, ndugu yao Hezekia huyo.
Maadamu mimi kwenye siku zangu utakuwa na amani, hamna shida.
Ehe, likasema hamna shida, kwani kuna shida gani?
Wakilembe tuwaalike ndugu zetu ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Wale ambao wako tayari kupata maarifa na taarifa, tunawaalika ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia.
Yes.
Wapige simu namba 0787 1452 65, 0787 1452 65.
Eh.
Hii ni kwa ajili ya WhatsApp tu, wapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuepuka kusaini mikataba ya hovyo ambayo inakuja kugharimu kizazi. Tuanze kupeana sasa hivi, tuwe macho.
Mm.
PREGHOZIN yuko Afrika, amesema amekuja Afrika kwa ajili ya kuifanya Afrika iwe huru, isimame yenyewe.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi kumbe hatupo huru sasa hivi. Bwana mmoja sijajua ni Ibrahim Traore,
Kweli. Mhm.
Walisema kwamba sijajua ni no, sio Ibrahim Traore.
Mm.
Nadhani ni Chris kutoka Afrika Kusini. Christopher ule mzee wetu wa Afrika Kusini.
Mhm.
Sijui alitoa wapi yeye, lakini ni Christopher.
Mm.
Christopher alisema kwamba
Mm.
inabidi tuanze kupigania upya uhuru.
Ehe.
Inabidi tuanze kupigania uhuru upya.
Aha.
Sababu kumbe bado hatupo huru kabisa. Na hapa viongozi wetu wamekaa kule juu, wamekalia kiti kule juu.
Aha.
Ndo kabisa watumwa, watumwa, watumwa kabisa.
Eh, eh.
Maskini ya Mungu. Ndio ile kwamba unasema wewe huyo mfalme Hezekia kasaini mkataba na watu wa Babylon, si ndio?
Mm. Babiloni.
Babiloni.
Eh,
Alafu anawaambia kwamba, anawaambia bwana hawa kwa ulivyoonyesha utajiri wako, ulivyoonyesha thamani ulizonazo na umeingia nao makubaliano kadha wa kadha, lazima waje wakuvamie tu.
eh, eh. Mm.
Sio wana tamaa.
Ndio.
Wanapona mambo yaendi, umesaini mkataba nao, alafu kama vile chokochoko ni nyingi, njia pekee ni kutengeneza songo mbingo, wenyewe mgawanyao wenyewe, nyie kwa nyie mpigane, mchukiane, oh dini udini, kumbe hamna kitu, wao wanawaangalia tu.
Mm. Mhm.
BRICS Mwakilembe wapo Afrika Kusini.
Mhm.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa ule mkutano mkubwa, lakini Vladimir Putin hata kuwepo kwa sababu ya chokochoko za watu wa magharibi usiamini sana.
Eh, eh, eh.
Hata kama Vladimir Putin ana jeshi kubwa na nini na nini, ndio unajua hawezi mkamata. Akija furu kama yeye, akija furu hapa, yani yakaja madude hewani huko akufa mtu, hawezi mkamata. Lakini kwa nini yote hayo? Kwa nini yote hayo kwa kitu cha siku tatu tu?
Aha. Eh, eh.
Kitu cha siku tatu, kwa nini Vladimir Putin aje? Wakati ana uwezo wa kuongea na nyie.
Aha. Akiwa huko
Anaweza kuongea na nyie kupitia video, kwa nini aje?
ndio.
Kama wale washatangaza nia ya kumuua, kumkamata, haina haja ya kuvuta. Yani kwa nini vita viwepo hapa na pamna? Acha azungumze kupitia video.
Mm. Sawa sawa.
Kupitia video tutamsikia tu, tutamuelewa.
Mm.
Yeye hatazuia, lakini amemtuma kamanda wake yule Sergei Lavrov, yuko katika ardhi za Afrika.
Mm.
Wakati huo huo Mwakilembe, PREGHOZIN mwenyewe mzee wa mpekeche mpekeche, kiboko matapeli, naye yupo katika ardhi za Afrika kuisaidia Niger.
Eh.
Na namna kingine hapo kuisaidia Niger na kusaini mikataba mingine zaidi ya ulinzi.
Mhm.
Amesema tupo hapa ili Afrika iwe huru. PREGHOZIN.
Ndio. Aibu kubwa sana, yaani watu mpaka watoke nje ya Afrika waje watusaidie, na sisi tupo tu, alafu
Sina wapumbavu wamekaa madarakani, wapumbavu wanaongea ujinga hawa.
na wengine ndo wao wako tu, wao wanasaidia manyang'au ku yaani
Mtu kabisa umekaa sehemu unakaa unasubiri eti unasubiri mpaka watu acha waje. Anasema Mwakilembe amesema hivi, Urusi amenyosha njia, acha Urusi atunyoshee njia, acha Urusi atunyoshee njia.
eh,
Nyie viongozi wengine fuateni, hutaki kufuata basi subiri la mtemakuni hilo.
eh. Sawa sawa.
Kwa sasa wako hapa bana Afrika, ombi kubwa la vijana wengi na matazamio ya wengi duniani kote.
Mm. Mhm.
Mataifa mengi yameomba kujiunga, mpaka Saudi Arabia, wale Waarabu japo sio kuamini sana, na wameomba kujiunga huko.
Mm.
Mataifa 41, kwa sababu mwendo tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Hii BRICS inazidi kupanuka zaidi na kuwa kubwa zaidi.
Eh.
Ndo imani iliko, ndo ukombozi uliko, ndo ukweli na uwazi uliko. Kule hakuna unyonyaji wa ovyo ovyo. Kule ni haki itendeke, kila mtu apewe na haki yake yeye, sio utapeli. Wako hapa bana Afrika, katika ardhi ya Afrika.
Mhm. Mhm.
Wapo katika ardhi, yani wamekuja, yani unafanyika mkutano hapa wa BRICS katika ardhi ya Afrika.
Ndio.
Afya yako mataifa wamekaa tu kama kana kwamba hata hawajui kinachoendelea. Sasa hiyo ni akili sasa. Sasa shida kubwa Mwakilembe, sisi wa Afrika kuna fursa huwa zinakuja ambazo zingetuokoa.
Eh. Mhm.
Yaani tukishafika mbali.
Mm. Mm.
Tukishafika mbali. Hizi ni fursa ambazo tunataka tuzipiganie. Yako mataifa hapa Afrika. Yao kana kwamba hawaoni kama kuna BRICS iko. Hawajaomba kujiunga na BRICS. Yako tu wamekaa kaa. Unasubiri nini?
Mm. Mm.
Hii dunia inabadilika. Hizi ndo yani dunia lazima ibadilike tu. Unasubiri nini?
Mhm.
Naogopa kuharibu. Naogopa kuharibu uhusiano wangu mimi. Tutaharibu uhusiano, tutamkwaza. Utamkwaza ni baba yako yule.
Na nimesikia wametoa kitisho, nadhani kuna nchi moja Ulaya imeanza kusitisha misaada kwa mataifa ambayo yamejenga uhusiano na Afrika na Urusi.
Mm.
Mataifa yote ambayo yamejenga uhusiano na Urusi yameanza kusitishiwa misaada na baadhi ya mataifa huko Ulaya.
Yes, eh?
Magharibi anasalimiwa sana na dada yetu anaitwa Angel kutoka huko nadhani ni Denmark.
Mm.
Na wanasalimiwa sana watu wengi sana, wananipa salamu zako.
Eh.
Msalimie sana Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Nashukuru nimezipokea.
Wanakusalimia sana ndugu yangu sana.
Asante sana, nimepokea kwa kweli.
Ya Mungu ni mengi Mwakilembe, ya kuku yake ni manyoya,
Mm.
ya Urusi na Ukraine makombora na mabomu.